Tuachane na football sasa, tuangalie masumbwi. Makocha wa masumbwi hapa nchini wameonyesha kuchukizwa na vitendo vya vurugu vinavyofanywa na mashabiki wa mchezo huo pale wanapokwenda kutazama pambano la masumbwi. Mmoja wa makocha hao ni Waziri Salasala ambaye anawanoa mabondia wawili Jonas Segu na Fadhili Majia wanaojiandaa na mapambano yao hivi karibuni. Amesema vitendo hivyo sio vizuri na wahusika lazima waanze kuchukuliwa hatua wale wote wanaofanya vurugu kwenye mapambano ya masumbwi.
Wapenzi wa ngumi ambao wanamwamini mchezaji wao, yani sio advantage kubwa wa kufanya vurugu. Wanaofanya vurugu ni watu ambao hawamwamini mchezaji wao. Kwa hiyo wako tishio kwa marefali, wako tishio kwa majaji, ili majaji watetemeke kumpa mchezaji wao. Lakini ukweli kabisa wa jambo linakuwa linaonekana pale kwamba fulani pale leo kashinda. Kama itafanyika kitu ya halali, hata wakwangu akashindwa kupigana akapigwa yeye, mimi siwezi kukasirika wala wapenzi hawezi kukasirika.
Hayo ni mambo ya masumbwi ama ndonga. Tuachane na mambo ya masumbwi.